Visa vya kaunti ya Uasin Gishu na mchakato wa masomo na ajira katika mataifa ya kigeni vinaendelea kuwaliza wengi.
Mi sina mzee aliaka, ninang'ang'ana, ninamlipia, nililipa tu 250, lakini hakuna siku mtoto ameenda. Hiyo ndio nasikia uchungu sana.
Maybe Chair, through you, 250.
Leo ilikuwa zamu ya Wakenya waliolaghaiwa na kampuni ya First Choice Recruitment Agency kufika mbele ya kamati ya seneti kuhusu leba kuelezea masaibu yao. Sio mmoja, sio wawili, kadhaa waliangua kilio kutokana na uchungu walionao walipokuwa wakijieleza katika sakata hiyo wanayodai imewasababishia uchochole.
We are really crying. My son saa hii alishikwa akataka kunyongwa because of this money. Should I lose my son? I lose money so that I live in this Kenya. Niko Kenya gani?
Sawa na ile sakata inayohusu masomo ya ng'ambo, waathiriwa wengi wa First Choice ni watu wanaotoka katika familia za walalahoi, ila walipewa hakikisho la kupata fursa za kazi katika mataifa ya Qatar, Uingereza, Dubai na Finland ambazo zingebadilisha maisha yao.
My brothers and sisters waliniambia uliuza ng'ombe ya mama, ukitaka kuua mama wacha akufe ndio ukule mwili. As we speak now, mi napitia machungu, nimepoteza kazi, ninakidnapiwa.
Mkurugenzi wa First Choice Judith Chepchirchir hakufika katika kikao hiki, ila alituma barua iliyoeleza kuwa wakili wake hayuko. Hatua hiyo ilionekana kuwakera mno maseneta.
Hawa watoto wamehangaishwa vya kutosha. Tuandike report. Kulikuwa na report ya IG ambayo ilikuwa ije. There were criminal offenses apart from hii money ambayo zimeibiwa. Huyu mama hajashikwa, amejaribu kuua hawa vijana. Na anatembea tu kwenye hii nchi na kama we living in a banana republic.
Wengi waliozungumza walimtaja Chepchirchir kama mtu mwenye kiburi, majivuno na dharau kila alipotakiwa kurejesha pesa za walioathiriwa.
Na huyo mama ukimwambia, anakuambia, "That's not my problem." Na tuliletea pesa zetu ikiwa cash.
Na hata ninauliza Judith, kweli ako na watoto? Ako na watoto. Judith anapochukua chakula tu anawekea watoto wake chai kwa meza ya maziwa anakunywa, na mtoto yangu ninakunywa trungi.
Tarehe 30 mwezi Juni, Chepchirchir alitangazwa kama balozi wa mashirika ya kutafutia Wakenya nafasi za ajira katika mataifa ya kigeni na Wizara ya Mambo ya Nje, wakati Rais William Ruto alipozindua utoaji huduma za serikali kidijitali maarufu kama Gava Mkononi katika ukumbi wa KICC. Uwepo wa Chepchirchir katika hafla hiyo ulizua gumzo na ghadhabu katika mitandao ya kijamii. Mwenyekiti wa kamati hiyo Seneta Julius Murgor ameahidi kuharakishwa kwa uchunguzi unaoendelea, huku Seneta Samson Cherargei akisema inspekta mkuu wa polisi Japheth Koome lazima afike mbele ya kamati hiyo baada ya muda aliosema uchunguzi ungekamilika kuisha.
Na hiyo inashangaza sana. Wapi asasi za usalama? Wapi DCI? Wapi NIS? National Intelligence Service wako wapi? Wamelala. Kwa sababu the work of National Intelligence Service NIS is to assist the community before Senate, before MCAs come.
Timothy Simwa, Runinga K24, saa 1.